Mpendwa mtazamaji, ninakukaribisha sana katika chaneli yetu ya Yosh Testimony TV, chaneli inayohusu ushuhuda wa Yesu Kristo wenye kulitangaza neno la ufalme wa Mungu hapa duniani katika mioyo yetu na katika maisha yetu ya kila siku, sawasawa na maandiko matakatifu yanavyosema. Somo letu la leo ni kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 18 mstari wa 9 hadi wa 14. Somo letu lina kichwa kisemacho kibali cha kweli. Kibali cha kweli mbele za Mungu. Kibali cha kweli kipo katika unyenyekevu. Na kukaribisha napoenda kusoma maneno haya. Akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake: E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga-piga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Kibali cha kweli mbele za Mungu. Mpendwa mtazamaji, tupo katika ulimwengu ambao watu wanataja Mungu lakini hawamuaddress Mungu, hawamtafuti Mungu. Wanatafuta mambo yao wenyewe. Na wengine wanasema wanasali, lakini kwa maisha yao, kwa maneno yao, kwa mienendo yao hawasali. Hapa tuna watu ambao walienda kuomba au kusali, lakini Yesu akataka kutufundisha somo. Na kulikuwa na watu ambao walijivuna, ambao waliona kwamba wao ni wenye haki, wao ni watu ambao wana kibali mbele za Mungu kuliko wengine. Heri kama wangelikuwa ni kweli wanamcha Mungu, lakini hawa watu Yesu anatupa picha yao sasa. Yesu ambaye ni mwana wa Mungu anaona ndani ya mioyo yao, anawaangalia, kwa hiyo anatupa picha yao. Wanapoenda kuomba, wanaenda kushindana, badala ya kuomba wanaenda kujilinganisha na watu wengine, wanaenda kujifariji kwamba wao ni watu wazuri, wanataka kupata sifa kwa watu. Macho yao na masikio yao hayamwelekei Mungu, lakini yanaelekea viburi vyao wenyewe. Nina vitu vitatu ambavyo, mpendwa mtazamaji, napenda kuvizungumza kutoka kwenye somo hili. Cha kwanza, wokovu haupatikani kwa matendo ya kibinadamu kama vile ambavyo hawa watu walivyokuwa wanafanya, huyu Farisayo na mwingine mtoza ushuru. Farisayo huyu akasimama akiomba hivi moyoni mwake. Na hapa zingatia, hapa Yesu anasema akaomba hivi moyoni mwake. Kwa Yesu anazungumza kwa sababu alikuwa anayaona yale ambayo yanatoka katika moyo wake. Kwa nje anaweza akazungumza maneno ambayo yanaonekana ni mazuri, lakini moyo wake. Mpendwa mtazamaji, Tuchunguze mioyo yetu. Na Biblia inasema kwamba linda sana moyo wako, kwa maana ndani ya moyo ndiko ambako kunatoka chemichemi za uzima. Ndani ya moyo kunaweza katoka mambo maovu au mambo mema, kulingana na kitu gani ambacho umekitia katika moyo wako. Kwa huyu Farisayo akaomba kwa majivuno, akaeleza jinsi ambavyo anafunga, jinsi anavyotoa zaka na jinsi ambavyo hafanyi maovu. Lakini mpendwa mtazamaji, ni kwamba wokovu haupatikani kwa matendo hayo ya nje. Kufunga ni jambo jema, kutoa zaka ni jambo jema, kusaidia watu ni jambo jema, lakini sio vinavyoleta wokovu. Wokovu unakuja kwa njia moja tu ya kunyenyekea na kumwomba Yesu akusamee dhambi zako, kutubu na kumwamini yeye kwamba Bwana, ninakuamini wewe na ninakupokea uingie ndani ya moyo wangu. Huo ndio wokovu. Mengine hayo ni matendo tu mema ambayo hatuokolewi kwa matendo mema, lakini tunatenda mambo mema kwa sababu tumeokolewa. Jambo lingine la pili ni kwamba unyenyekevu na kutubu dhambi na kumkubali Yesu Kristo ndio mlango wa wokovu. Katika mstari wa 13 anasema, lakini yule mtoza ushuru alisimama kwa mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga-piga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Kwa hicho ndicho ambacho kilimfanya huyu mtu aweze kupata kibali mbele za Mungu. Mpendwa mtazamaji, tunahitaji kumwambia Yesu. Lazima ifike mahali ambapo siku moja katika maisha yako umemwambia Yesu kwamba mimi ni mwenye dhambi, ninakuja kwako, naomba ubebe dhambi zangu. Na Yesu anazichukua dhambi zako, anakusamehe, anakufanya kuwa kiumbe kipya. Hapo ni toba, na ndicho alichokifanya huyu mtu. Alienda mbele za Mungu na kutubu. Wakati huu mwingine alienda mbele za Mungu na kuona kwamba ninafanya hiki, ninafanya hiki, ninafanya hiki, hata kama nina dhambi Mungu atanisamehe tu, kwa sababu akipima atakuta kwamba mema ni mengi kuliko makosa yangu. Huko ni kujidanganya. Yesu anatupa maelezo hapa kwamba tunahitaji unyenyekevu mbele za Mungu. Jambo la tatu ni kwamba Mungu huwadhili wenye kiburi na kuwainua walio wanyonge. Yeye Mungu hapendezwi na viburi vya mwanadamu. Kiburi, mpendwa mtazamaji, maana yake ni kwamba ni kujiabudu, kuabudu nafsi yako. Unaabudu elimu yako, unaabudu vitu vile ambavyo watu wanakusifia, watu wanakusifia kwa ajili ya matendo, wanakusifia kwa ajili ya elimu yako, wanakusifia kwa ajili ya mali yako, au wewe mwenyewe unajisifia. Unasahau kwamba wokovu haununuliwi wala huwezi ukamhonga Mungu. Mungu hahitaji hicho, wala si kwamba utahesabiwa haki kwa sababu umejitolea kujenga makanisa, umejitolea kujenga misikiti, umejitolea kufanya vitu fulani. Hapana. Wokovu unapatikana pale ambapo unautoa moyo wako kwa Mungu. Yesu anaonyesha hapa kwamba hatuwezi kuokolewa kwa matendo yetu, bali kwa neema ya Mungu kupitia imani katika Yesu Kristo. Lazima tumwamini Yesu, tumpe maisha yetu. Yeye ndiye ambaye anatupa wokovu. Kwa hiyo katika mstari wa 14 anasema, nawaambia, Yesu anasema, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amesamehewa, amehesabiwa haki kuliko yule. Kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Unapoenda mbele za Mungu, nenda kwa unyenyekevu mbele za Mungu. Kibali chako mbele za Mungu sio kwa sababu ya matendo yako mema, lakini kibali chako mbele za Mungu ni neema yake na kibali ambacho unakipata kwa kutubu dhambi zako na kuomba yeye aingie ndani ya moyo wako, aliandike jina lako katika kitabu cha uzima. Hicho ndicho kibali cha kweli, wala si kwa mambo unayoyafanya wewe, wala usije ukajivuna, kwa hayo. Nyenyekea mbele za Mungu. Mpendwa mtazamaji, Yesu anatuita ili tuweze kuishi maisha ya unyenyekevu. Chunguza moyo wako. Kama unaona kuna dhambi ndani ya moyo wako, tubu dhambi, mwambie Yesu nisamehe. Kama hujawahi kumwambia Yesu akuokoe, hujawahi kutubu dhambi zako, mwambie Yesu, ninaufungua moyo wako Bwana, naomba unisamehe dhambi zangu, nifanye kuwa kiumbe kipya. Yesu amenyoosha mikono yake, anasema kwamba njooni kwangu ni nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Una mzigo wa dhambi? Je, hujaokolewa bado au hujui haya? Mwambie Yesu, ninakuja kwako Bwana, nifanye kuwa kiumbe kipya, nitengeneze kwa upya. Yesu atafanya hivyo kwa sababu anakupenda, anakujali, anapenda uweze kupata uzima wa milele. Kote huku Yesu alikuwa anafundisha akiwaambia watu ili kwamba waweze kutengeneza njia zao, ili kama ni kuabudu waweze kumwabudu Kristo katika roho na kweli, ibada yao ipate kuwa na kibali machoni pa Mungu. Ninapomaliza mpendwa mtazamaji, ninapenda kukualika rasmi, kama hujawahi kumpa Yesu maisha yako, ufanye hivyo kwa kunifuatisha katika sala hii. E Bwana Yesu, nimesikia maneno yako, nami ninajiona kuwa mwenye dhambi. Ninatubu dhambi zangu leo. Ninaomba Bwana unisamehe. Naomba Bwana unifanye kuwa kiumbe kipya. Takasa njia zangu Bwana. Nipe uzima wa milele. Ninakushukuru kwa upendo wako. Amen.